Na asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, na kwa leo tuliweza kutembelea katika sehemu tofauti tofauti, sasa kuweza kuhojiana na wale kina mama ambao wanakuwa wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambayo inawasaidia kwa ajili ya kukizi mahitaji yao mbalimbali ya nyumbani. Na kwa leo tutakwenda kuona kina mama ambao tulikwenda kuongea nao kuhusiana na biashara ambao wanakuwa wanaifanya, muda gani ambao wanakuwa wanatumika, wameshakuwa na muda gani na mambo kaza wa kaza. Nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, na utakwenda kujuzwa mengi hasa hasa kuhusiana na kina mama ambao tuliwatembelea kwa ajili ya kuona biashara vyao ndogo ndogo ambao wanakuwa wanavifanya na kazi mbalimbali ambazo wanakuwa wanazifanya sasa kwa ajili ya kukizi mahitaji yao ya nyumbani, kupata sabuni, hela ya kula na mambo kaza wa kaza. Mimi ni Safari Almas, nyuma kamera ni Abubakari. Twende kazi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mimi banakwaka bananiita Mama Valante, manake mwene byaki walingamina.
Asante sana, tunakuona hapa katika eneo ambao unafanyia kazi, sijui unajishughulisha na kazi gani?
Mimi niko na kazi ya kurangua maembe, tunatoka hapa tunaenda Mwemezi, tunarangulia mule vile sawa 5,000 unakiabuzisha, mnakiabu 2,000 unauzia watoto chakula. Hivyo niko hapo kuuza makaranga huo, naenda kamata kwa mama umoya ananipa nauzisha, naenda mrudishia zake na bakia na bule bwa yulu. Na hiyo bumayai unatengeneza tengeneza bumayai hapo, njo wenye naishakishaka tu hivyo.
Na labda kazi yenye unafanyaka ya kuzisha maembe, kuzisha ukalanga na mayai inakusaidia kuweza kupata chakula, sabuni na mambo mengine ya nyumbani.
Na kuenda kumashamba naleta bumiogo nauzisha bule vile mpaka hivi nasomesha somesha watoto mwa hivyo hivyo tu. Ndio.
Na hivi hii kazi yako unaweza kuwa uko na miaka ngapi uko naifanya?
Mie naweza kuwa hata na miaka kabisa 20 hivi. Juu nilianzaka kwanza mtoto wangu umoya wa mkubwa hivi alishapata lisansi. Nilianzaanza hivyo tu kumabenye, njo nilianza kanza kama benye nakamata kasaki hapo nauzisha namaliza naenda kurudisha bufranka bwake, na mwisho nikasomesha abo batoto kwa hivyo hivyo tu. Na mpaka hivi naendelea na hiyo maisha ya hivyo tu ya kuzishuzisha huko kwa hivyo.
Hivi mui maembe yenye uko na rangua, mko na kwa faida kabisa yenye iko na kusaidia kupata hata kidogo kuuza sabuni nini?
Hamuna faida ya mingi. Unaweza kata ile vile unauza ile sabuni. Kama utakia 2,000 unauzia watoto mboga. Unaishi hivyo hivyo.
Na labda kwa upande wako ukiachana na hiyo ulisema kwamba uko wasomesha watoto. Kwa sasa uko na ikala lumwana bajukuu ama uko na ikala wewe peke?
Mimi ninakuwa na bajukuu. Watoto wangu bakingaliki banao kwa hizi siku bamwa balibishana ile mamimba ya hivyo tu. Lakini juu ya kukosa hata hazo mali hivi ya kuwa nabo banamuke munyumba, lakini nachape wabo bajukuu tu benye balenda banabebeshe weyo mamimba. Ndio na bakulisha hivyo hivyo tu kwa tabu tabu ya kugusa. Sina ba mama yabo kwanza. Niko nabo mie peke. Na bwana sikuwaki tena naye. Tunakuwa miaka 15 na kuwaka tu mie peke. Sina bwana kabisa.
Na labda ikifikia biashara yako hii ambayo unaifanya lumwaya haikuuza ama watu hawakuinunua, unakuwa unafanya aje ya kupata chakula?
Kuhangaika baba. Najua niko kushamba, naenda mshamba naleta sombe bana kulili siku. Kama sikuuzisha bana kula hivyo.
Na hivi uko natia ngapi saa hii maembe hivi uko natia ngapi ngapi?
Hiyo maembe niko natia hapo kuko za 2 sensa, kuko ya moya desa na ingine ya katresa.
Na hivi ulisema unauza senki mile, mnatoka saa faida ngapi?
Umo mutatoka hata 2,000 hiyo.
Na ukiangalia hii maisha ya Baraka inapanda sana. Hiyo 2,000 huko naweza kupata bunga, kupata mboga, mai na sabuni.
Ni kukula ya taabu tu. Ni ya taabu juu ile franka iwezi fanya kwanza utafanya hata juma huku na zikuli. Kama ukuuzisho naikala tu vile tu, lakini unajitahidi juu watoto bakule. Unajitahidi kabisa kama utenda tumikia hata mtu kwanza tu juu upate Baba toto kukula.
Na auye wazaka kuangalia namna gani utafanya ingine biashara hii, unaona kabisa inasifiri kwa wewe kuendelea kuishi hii tu hii maembe na makalanga.
Sasa mtu anawazaka hivyo kama uko na ile pesa za mingi. Juu utasema acha nigeuze niende fasi zingine, lakini sina. Kwanza niko naenda kopa. Naenda kopa kwa wengine, mtu ananisaidia na uzisha, ndio naenda mrudishia zake.
Na labda kwenye uko naenda kuopa juu ulisema sei makalanga uko naenda ibeba kisha unakia uzisha.
Na kia uzisha.
Kama inafikia ile muda yenye bana bapashiaka juu ya kwenda lipa inafika ukurudisha ule mwenye hii hakuna vya anakufanyaka.
Manake ni matatizo kwanza taanza kia kubuchamba chamba hapo franka zangu nakawa nazo na kuna sana sikia huruma, alishakuwa mamangu huyu ni mama mkubwa anakuhurumia hivyo anasiporta na lengo yeli ile siku utalipa. Na kuna saa kama karanga hakuna muipati vuna hangaika kabisa.
Na labda kazi yako unaifanyaka tu hapa ndio unakuwaka kila siku.
Hapa hivi. Hapa tu sienda kingine fasi ni hapa tu. Kwanza nakosa hata fasi ya kusema nitoke, maana nataka tu hapa na polisi niko barabara.
Barabara.
Barabara, lakini naona nitaende ikalia tena wapi, sina ingine fasi. Nazungumza nabo tu hivyo wananiacha kwanza, lakini niliambiliwa tutavunja barabara yote utatoka tu.
Na sasa wakivunja barabara utaenda wapi? Na hapa ndo kuisha zoea.
Sijui ni ukosefu wa franka. Ukosefu wa franka, sijui nihamie wapi. Sina kwanza, nikirudi naenda kopa vya kuchuuza. Nitapata za kupanga nyumba hakuna.
Asante sana. Labda ungekumbusha tena jina
Mie njoo wananitaka Mama Valante, lakini jina langu mwenye byake walingamia.
Munibi yake Walingamina. Tunakushukuru sana mama.
Sawa baba.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia tunayatembelea katika sehemu mbalimbali mpaka tunahojiana na kina mama ambao wanakuwa wanajishughulisha na kazi mbalimbali. Kama uonavyo, anajishughulisha na kazi yake ya kuuza viazi. Nasema fungo moja hapo kuna fungo ya 2000 na vile vile kuna fungo ya 1000. Fungo za 2000 ndo zile ambazo unaona ni kubwa pale, na fungo za 1000 ndo hizi ambazo ziko sehemu hii. Na imani mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, unajionea mwenyewe hali ya maisha ya wakina mama wa Baraka, wakina mama ambao wanajitolea kwa ajili ya kutafuta chakula chao cha kila siku. Si unajua tena changamoto zinakuwa nyingi, unajua tena maisha yanahitaji kupambana ili angalau upate kidogo ya kutafutia hata watoto wapate chakula, wapate sabuni na mambo kaza wa kaza.
Kwa jina naitwa Eme Matumaini.
Asante, tunakuona hapa uko unauzisha nini?
Niko nauzisha viazi.
Hivi viazi kwanza ni ngapi ngapi ndio unauzisha?
2100.
2000. Yani hii fungo moja 2000
Hii fungo moja 2000 na ingine 1000.
na ingine 1000. Hivi mnakuwa na rangulia hivi viazi wapi?
Tunarangulia Sebele, Katanga na Mkera vile vile.
Ndio. Na kule kwa mnakuwa na rangua, mnakuwa rangua Masaki ama wanawapimia mabase?
Tunarangulia Masaki na Mabase. Selo na isi ulivikuta na selo mgisi mfuko wako iko ya franc.
Na hivi hii kazi unaweza kuwa depo unaanza ifanye ushakuwa na miaka ngapi?
Siyakuwa na muda mwingi lakini kingaliki na mwezi moya tu.
Mwezi mmoja. Kweli kweli hivi huko unapata kafaida kidogo kikako na kusaidia kwa ajili ya kuuza hata kuemea, kupata bunga, sabuni na vingine.
Nashukuru Mungu juu niko naviuzisha vile, siko nakosa mafuta, siko nakosa sabuni ya kufulia mu batoto na vile vile na zentabamelea na shughuli zingine mbalimbali.
Ndio. Na hivi biko binaweza fahamu muda wa siku ngapi ndio vinaisha?
Bitanza fata bie binabakia mnyumba bitanza fata siku tatu hata siku ine selo na jinsi nili jinsi ko napata baklia.
Ndio. Na kama sasa hivi soko inacheza, habifiki kuharibika.
Ndiyo biko vinafikia kuharibika na njoo maana tuko tunavitoa mbio mbio tuangalie zile zitatoka, tukishapata tu ile kidogo na sisi tunarizika na ile.
Na kama vinafikia saa mwali ya kuharibika, mnakuwa mnavirundika rundika.
Ndiyo tunarundika.
Vile si mbona hakutakuwa faida tena.
Tunataka vitoa tu vile, bora turudishe tu zile zetu zetuko nazo pali zote tuziombe.
Na labda hakuna hata magumu yenyewe mko na kumbana nayo, huenda labda hakuna batu wote ya serikali bebako nakia kulipisha tax wala huko kwa mko enda rangua, hakuna changamoto mko kutana nayo.
Ndio tuko tunakutanana naye ule utaksi wa kidogo kidogo, lakini haziko zinakuwa za mingi.
Na hizo tax wao walipisha kila siku ama ni kumwezi?
Kuko beba nakuya kumwezi na kwa beba nakuya kila siku, lakini ba kumwezi njo ba zaidi.
Asante sana. Hivi ukiachana na hii viazi yenye uko nafanya, ha? Hakuna ingine kazi yenyewe unakuwaka najishughulisha nayo, ni viazi tu?
Natereka hata na mkaa, natereka na bunga na vingine tofauti tu venye nitaanza kutana navyo vyote natereka navyo.
Yaani ina maana unakuwa unafanya hii semene unaenda uza mkaa, hii semene viazi, semene bunga, ama vile vinye utakuta ndo utaleta.
Juu semene nilikutanisha viazi na njobe nilileta, lakini kama nakutanisha vyote naletaka mkaa, naleta na viazi vyote.
Na kwa hivyo vyote vinye uko unafanya, tuseme bunga, mkaa na viazi, kafaida kenye kanakuwa mingi ni fasi gani?
Mu vyote tunatosha tu emo ka faida kile kidogo kidogo tu tunakutanishaka.
Karibu kia nunua tu.
Karibu.
Muuzishe kwa mteja, muuzishe mteja.
Karibu.
Muuzishe mteja. Ulisema unatia ile 2000.
Hapa hapa ni.
Muzisha kwanza mteja.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.